Pale sasa.
Jackie yule mtoto mzuri, mtoto ana shape. Waka. Nikasema nikimpelekea mdogo wangu Jackie, kashampiga tiki.
Yaani bado sijakuelewa. Nimpige tiki kivipi? Yaani hebu nieleweshe vizuri.
Shemeji yako.
Bado sijaelewa. Wewe shemeji wewe, mwanamke. Bwana, wapi sasa hivi?
Unajua naenda kutembea kila saa kukaa nyumbani.
Wewe kitu kinashuka taratibu kama chesa vile hivi. Mimi nije ukadanganya. Wewe Chali, wapi sasa hizi? Dogo, umetulia kabisa hapo mwenyewe. Una hata wasiwasi. Utakuja kudondoka.
Mwenyewe hapo kazoea. Yaani kama yupo kwenye ndege vile.
Ndio alivyozoea hivyo eh. Haya.
Si unaona na fly fly.
Haina shida bwana.
Shemeji umependeza.
Blaza, sikiliza kwanza. Huyu shemeji yetu bwana, usinamsifie vipi mpaka umshike kwani? Mpaka vipi?
Sawa, sina msifia tu.
Shemeji unamsifia kama mimi bwana, shemeji umependeza. Inatosha.
Yaani
Yaani shemeji, huyu ndo kazoea, ndo tabia yake tangu nyumbani. Yaani hata kama nikitoka kuoga, yaani anavyokuwa ananiangalia.
Hiyo tatizo. Hebu nisikize kwamba kitu kimoja. Huyu mimi kama nilivyokuambia tangu mwanzo. Huyu shemeji yetu. Vitendo ambavyo anafanya hapa, wewe hujui anachukuliaje. Umeona kashaanza kununa hapa kanafyonya.
Lakini sina msifia tu shemeji yangu, tatizo gani?
Msifie kwa kuongea ambako mshike. Si shemeji yetu lakini mbona mipaka hakuna? Sasa mimi nakwambia kitu kimoja. Sawa eh? Chukulia mfano sasa. Wewe umeoa. Sawa, huyu ndo chukulia mfano, huyu ndo mke wako.
Unasema?
Ndio nakwambia chukulia mfano sasa.
Mke wangu mimi alafu?
Ndio nisikilize. Chukulia mfano huyu sasa ndo mke wako wewe. Alafu mimi sasa ndo nafanya hivi. Wewe ungejichukuliaje?
Sasa kwani kaka yupo hapa? Hiyo mifano gani?
Sasa nisikilize.
Hiyo mifano hai sasa hiyo.
Sasa mfano tunakupa wewe sasa.
Yaani mke wangu mimi umshika wewe vipi?